Kama wewe uko na uwezo ya kulipa ama hauna uwezo ya kulipa. Na kama hauna uwezo wa kulipa, sisi kama serikali tutakulipia wewe. Mnanisikia? Sasa wewe uko na bima ya zero na hutaki kujisajili ndio tukusaidie, unapiga kelele. Mimi nasikia hata mtu mwingine hapo tukisema maneno ya mama ako na mimba aende, anapiga kelele na hana mimba. Sasa wewe
Na mtazamaji, William Samoei Ruto anazidi kukumbana na changamoto katika uongozi wake kama rais hapa nchini Kenya. Wakenya wamekuja kuchoshwa na uongozi wake kwa sababu yeye hajaweza kuzitimiza zile ahadi ambazo aliweza kuwapea Wakenya kabla hajaingia uongozini. Na bado William Samoei Ruto analeta mambo mapya na anaendelea kuwalazimisha Wakenya waweze kutoka kwa NHIF na wajiunge na SHIF, jambo ambalo Wakenya wengi wamekuja kulipinga. Hata William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo akiwa kule Kakamega, ameweza kuwahimiza Wakenya waendelee kujisajili na ile SHIF, Social Health Insurance Fund, ambayo sasa hivi ndio William Samoei Ruto na serikali yake wanataka Wakenya wote waweze kujiunga na hii SHIF na wahame kwa ile NHIF ambayo ilikuwa inatumiwa hapo awali. Lakini Wakenya, mtazamaji wangu, na habari ambazo ziko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hii mambo ya NHIF na hii SHIF. Ni jambo ambalo Wakenya wengi wanalipinga, hawataki wahamishwe kutoka kwa NHIF na waletwe kwa SHIF. Licha anakuwa tayari kuna kaunti ambazo hilo zoezi limeanza, Wakenya wameanza kujisajili na ile SHIF, lakini Wakenya wengi bado hawana imani na hii SHIF ambayo imeletwa na William Samoei Ruto, kwa sababu kitu cha kwanza hii imekuja kuongezwa zaidi. Hapo awali kama ulikuwa unalipa 500, sasa hivi utakuwa unalipa 700 ama 800 kwa hii New Social Health Insurance Fund ambayo inaletwa na William Samoei Ruto. Na pia Ruto akizungumza siku ya leo amesema ya kwamba anawaonya wale wabunge ambao wanapinga hii Social Health Insurance Fund. Anawaomba viongozi wote waweze kuungana na wamsupport ili aweze kutekeleza zile ajenda ambazo aliweza kuwa promise wa Kenya pale mwaka wa 2022. Lakini tayari mtazamaji wangu, wa Kenya wamepoteza imani na William Samoei Ruto. Yaani hakuna kitu chochote ambacho William Samoei Ruto anaweza waambia Wakenya siku ya leo waweze kumwamini. Wakenya wamemzoea yeye ni wa kupanga, yeye ni wa kutenga, tutafanya, yes, tumepanga. Yaani ni mambo ya kawaida ambayo Wakenya wamekuja kuyazoea kutoka kwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo hata siku ya leo akizungumza na kusema kwamba wale ambao hawana fedha za kujisajili, serikali itachukua hiyo hatua na iwasaidie. Wakenya hawajaweza kuamini ya kwamba kama alikuwa anaongea ukweli ama alikuwa anawadanganya ama anawapea tu promise, mambo huenda yakabadilika ama yakawa mazuri, lakini mwisho wa siku unaona Wakenya bado wanaendelea kulalamika kuhusiana na hii serikali ya William Samoei Ruto. Na nimekwambia mtazamaji wangu, idadi kubwa ya Wakenya wanapinga kutohamishwa kutoka kwa hii NHIF na wapelekwe kwa hii New Social Health Insurance Fund. Ni jambo ambalo Wakenya wengi hawajaielewa vizuri. Kwanza kabisa kuna zile fedha zao ambazo walikuwa wamewekeza kwa NHIF na hawajui sasa endapo watajisajili na hii SHIF, je, hizo fedha zao zitahamishwa ama mambo itaenda namna gani? Na tayari kuna Wakenya ambao wameanza kulalamika wakisema kwamba baada ya kujisajili na ile SHIF unapata ya kwamba kama walikuwa wamewekeza kwa NHIF hapo awali, hizo pesa zote zimeweza kupotelea na huwezi ukapata matibabu mpaka tena uanze kuwekeza kwa ile SHIF ambayo inapendekezwa na William Samoei Ruto. Mtazamaji, nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka kule Kakamega ambako William Samoei Ruto alikuwa siku ya leo na vile ambavyo aliweza kuzungumza kuhusiana na hii SHIF ambayo inapingwa na Wakenya. Lakini kabla sijakuwekea hii video, na kuomba mtazamaji uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.
Tuweze kupanga vifaa ya kutibu yenye inakuja Ekambuli, ndio tujue pia nurses, clinical officers, daktari watakuwa wangapi hapa Ekambuli. Na usingojee ukakuwa mgonjwa ndio ujisajili. Hapana, unajisajili mapema. Ndio siku huyu mama amesema mapema ndio best. Unajisajili Ndio tujue kama serikali tukupangie mambo yako ya matibabu. Jambo la pili, katika kujisajili tutajua kama serikali kama wewe uko na uwezo ya kulipa ama hauna uwezo ya kulipa. Na kama hauna uwezo wa kulipa, sisi kama serikali tutakulipia wewe. Mnanisikia? Hapo nyuma mtu ambaye ako na uwezo peke yake ndiye analipa. Wewe ambaye huna uwezo unabaki msituni, unangojea harambee. So tumesema hata wewe mwenye ambaye huna uwezo, kama uwezo wako ni kidogo hivi, unalipa kidogo hivyo. Kama uwezo yako ni zero, tunakulipia. Kama wewe ni kama mimi niko na mshahara, tunajilipia wenyewe. Hawa wadosi wote hawa unasikia hawa wabunge hawa. Usikubali mbunge akuja kudanganye ati usijisajili. Sisi hapa tuko na bima ya milioni 10 akiwa mgonjwa, na inaweza kuongezeka mpaka milioni 40. Wewe uko na bima ya pesa ngapi? Eh? Sasa wewe uko na bima ya zero na hutaki kujisajili ndio tukusaidie, unapiga kelele. Mimi nasikia hata mtu mwingine hapo tukisema maneno ya mama ako na mimba aende anapiga kelele na hana mimba. Sasa wewe unapiga Eh? Na hata wengine mwanaume ndiye anapiga kelele. Wewe sasa mwanaume unapiga kelele na utapata mimba siku gani? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Sikizeni vizuri, kwa sababu unajua wale wanapinga pinga hii maneno ni wale watu tumewaambia nyinyi mko na pesa mingi, lipeni kidogo ndio tusaidie wale wako chini. Si tulisema bottom up? Sasa mnafikiri bottom up itaendelea namna gani? Si wale wako na uwezo wachangie, wale wako chini wainuke? Acheni mchezo nani? Hapana. Sijui kama tunaelewana. So ya tatu tumesema ya kwamba ile magonjwa iko na kiburi, ile ya kansa, sijui diabetes, sijui nini. Sasa tutahakikisha ya kwamba kila mwananchi, we will have a dedicated fund ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wote.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikia William Samoei Ruto anaendelea kusisitiza ya kwamba Wakenya wanastahili kuendelea kujisajili kwa hii Social Health Insurance Fund. Na kama vile umeweza kumsikia pia ameendelea kuzungumza kuhusiana na mambo ya bottom up. Hiyo ndio ilikuwa ajenda yake kubwa pale mwaka wa 2022 wakati alikuwa anasema kwamba atainua mama mboga aweze kutoka kwa kiwango ya chini aende kwa kiwango ya juu. Lakini sasa hivi mambo yalivyo ni kama ni bottom down, kwa sababu gharama ya maisha inazidi kupanda, new taxes zinazidi kuongezwa kila uchao. Unaona bado vijana hawana kazi. Kwa hivyo wakati anasema mambo ya bottom up inakuwa ni kama kinaya, Wakenya hawawezi wakamwamini. Hiyo ni jambo ambalo lilipitwa na wakati kwa sababu alishindwa kutekeleza na kutimiza zile ahadi ambazo aliweza kuwapea Wakenya kabla hajaingia uongozini. Mambo ya SHA na SHIF, hayo mambo hayakuwa katika ajenda zake. Mambo ya kuuza kiwanja cha Jomo Kenyatta haikuwa katika ajenda zake. Sasa Wakenya wanashangaa ni vipi ambavyo William Ruto ameingia na amekuwa mtu mwingine tofauti kuliko na vile ambavyo Wakenya walikuwa wanamfikiria. Unajua William Samoei Ruto aliweza kupata sympathy votes pale mwaka wa 2022 baada ya kuona ya kwamba zile tofauti ambazo zilikuwa zinashuhudiwa kati yake na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na Wakenya walikuja kumpenda William Samoei Ruto na akampigia kura. Lakini mambo ambayo Wakenya wanayapitia sasa hivi ni kinyume na matarajio yao. Yaani gharama ya maisha imepanda juu, hakuna kazi, kila uchao ni taxes, na bado serikali ni kama bado iko na mipango ya kuendelea kuleta mambo mengine mapya, na huenda hata William Samoei Ruto tunapofika mwaka wa 2027 pia anaweza kubadilisha hii katiba ya Kenya iweze kumpea mamlaka zaidi ama iweze kumpea nguvu zaidi kiasi ya kwamba hawezi akatoka uongozini hivi karibuni. Kwa hivyo mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Wakenya bado wanaendelea kuwa pamoja ili kupinga hii SHIF ambayo serikali inaendelea kusisitiza ni lazima ikuwe implemented. Serikali inasisitiza Wakenya wahame kutoka kwa NHIF Na waingie kwa hii SHIF ambayo ndio mpya sasa hivi, bima ya afya. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha. Kabla sijatamatisha, hebu jiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hii habari ziweze kuwafikia wengine ambao wangependa kuona habari za kisiasa kutoka hapa nchini Kenya.